Lakini linatengenezwa daraja lenye mfano wa samaki ambalo thamani yake ni zaidi ya bilioni 6. Wameeleza hapa, ili wananchi waliokuwa wanapata ajali tuokoe maisha yao. Kwa mwaka jana watu mkoa wa Mwanza hapa waliopata ajali kwa kugongwa ni watu 90 walipoteza maisha. Nikasema ni lazima tutengeneze miundombinu ya kupanua barabara, kwa sababu jiji la Mwanza linakuwa jiji la Mwanza ni lazima tulitengeneze liwe jiji la kisasa. Tumeanza kupanua, daraja linajengwa. Kuna daraja lingine tulitengeneza la Mabatini, wengine wanaliita daraja la Magufuli, lakini daraja hili ni kubwa zaidi na ni zuri zaidi kuliko lile la Mabatini. Nimeambiwa kandarasi anatakiwa akabidhi hii kazi mwezi wa 12. Kandarasi unanisikia? Kandarasi unanisikia? Na mimi nikisema nimesema. Nataka mwezi wa 12, ikiwezekana wakati wa Krismasi, watu wakafungie ndoa kwenye daraja hilo. Na kwa sababu daraja lile linapitisha watu mia ngapi? 60 au 600? 60. Hata harusi mbili zinaweza zikakaa hapo wakateremka wakaingia wengine. Nataka mwezi wa 12 pasiwepo na kisingizio chochote. Kwa hiyo wahandisi wa Mwanza, meneja wa TANROADS, naibu waziri, katibu mkuu Nyamuhanga, chief executive Mfugale, na we najua ni Muhehe, na Wahehe wakishindwa mambo wao wanajinyonga, na fujinyonge kabla ya tarehe 25 mwezi wa 12. Ukaseme swera unajinyonga. Na pazuri pa kujinyongea ni hapa hapa kwenye daraja la Furahisha. Nataka mlisimamie hili daraja likamilike.